Pale katika uwanja wa Sport. Una yepi labda kuambia timu, wewe kama shabiki wa timu ya Deepsea ambayo ina represent Lamu County mzima?
Mimi kwa majina naitwa Senator Bafana Bafana, mwanaharakati na mpenda michezo. Mimi ni kuhimiza vijana ambao watashindana, hasa vijana wa Lamu, waonyeshe vipawa vyao. Kama vile nilivyosema hapo awali kwamba hata kina Ronaldo, akina Pele walikuwa kama wao na walijiamini. Kule kwa kujiamini waliweza kufika katika upeo au kiwango ambacho leo hii dunia nzima inawatambua. Kwa hivyo nawahimiza wote wa Lamu, wapenda kandanda, akina mama na akina baba wote wajumuike katika uwanja ili waje washangilie vijana wetu wakati watakapopambana na wapinzani wao. Asanteni sana.
Deepsea tukiweza kuwakaribisha timu ya Omax walikuwa wakicheza pale uwanja wa Sports Ground. Na haya ni maoni baadhi ya wale mashabiki wa timu ya Deepsea wakiwa kama timu yetu ya Lamu. Na leo niko na kijana Faisal hapa, tusikie naye maoni yake ni gani katika upande wa game ya kesho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Faisal Athman Khamis, mkazi wa hapa Lamu. Kwanza nawapa hongera vijana wenzangu, wengine ni watoto kama watoto wangu, ambapo kwamba tulikuwa division 1 tumejitahidi, sasa tumeingia kwenye division 2. Kwanza nawapa hongera sana na nawaomba watu kesho wajitokeze, tuioneshe umoja wetu kama watoto wetu Deepsea tu kwenda kuwapa support, waonyeshe kwa kweli mteza kwao kufanyaje kutuzwa. Basi kama si hata cha kukutuza hatuna, tumejitokeza wenyewe kwa nafsi yetu. Kesho jamani, nawaomba ndugu zangu, tuendeni sote kwa pamoja, japokuwa hatuna mangoma, lakini kama lao ilikuwa ni wazungu, watu wa magharibi wangalikuwa na mavuvuzela na mangoma na manini. Basi na sisi kesho tuoneshe shangwe kwa watoto wetu jamani. Na kitu chingine nawaomba tena sana jamani, wakati watoto wetu wakishinda michezo, wafadhili, hebu tokeeni jamani, muwape moyo jamani, muwatuze jamani. Huku ndiko kuendelea. Sisi sasa tumepiga hatua, wafikiria si mchezo, tumetoka division 1 tumeingia sasa division 2, ha? Na sasa tukiwapa tena morali hawa watoto tuwaweza kuingia hata kwenye timu ya mataifa. Twawaomba jamani, na pia tuomba vile vile wakubwa ambao kwamba wenye akaunti wazidi kutufanyia ngazi wanja pia vizuri, ingawa tuweze kuchukua timu nyingine kana sisi kuonekana. Twawaomba pia wakubwa walioko kwenye akaunti pia kuzidi kuboresha nini viwanja vya mchezo, hata wale wageni pia nao wakija watutambue kwa kweli mpira twajua, na pia wakiangalia ile maskani yetu ambao kwamba wanacheza mpira watuone kwa tumefanyaje, tumeendelea. Wakubwa tuwaomba kama gavana na wengine wote, hata wafadhili jamaa, tujaribuni mara nyingi kuweka kama viwanja vitatu vinne, na kuliko kuwa na kiwanja kimoja, pia hata iko kimoja nacho ambacho kwamba hakiko katika hali ya standard.
Na labda tukiweza kumalizia swali la mwisho katika game ya kesho, una tumaini gani kwamba pengine kama Deepsea unaweza shinda mabao mangapi?
Mimi nina imani kwa kuwa Deepsea anaweza kumpigia mbili tu, maanake tusimvunje moyo tena.
2-0. Ndio.
Hii kama ile tumefanyaje, tusimvunje moja, saa nyingine akitoa huko akaogopa kuja.
Haya, sawa sawa.
Tumefahamiana.
Ndio.
Mimi ninavyoona tumpigie mbili, mara nyingine aje, lakini tukimbandika zaidi aweza kuogopa huko.
Ndio.
Akiambiwa leo enda kucheza na Deepsea kule kwao, anaweza kusema bwana, kila mmoja akaogopa. Basi ndio tumpige zile mbili, awe na moyo, mara nyingine afanyeje, aje.
Sawa. Aha. Tena. Asante sana mpenzi mtazamaji, huyo ni Faisal na maoni yake ni hayo. Basi tupambane kesho hapo katika uga wa Sport. Jina langu ni Fahim Abdalla na hii ni Amu TV.